Alhamisi ya wiki iliyopita ulifanyika uchaguzi mkuu huko nchini Zambia kwa majirani zetu, uchaguzi ambao ulikuwa na upinzani mkubwa sana, hasa kwa wagombea wawili ambao ni rais aliyekuwa madarakani Edgar Lungu pamoja na mgombea mwenzake Hakainde Hichilema. Matokeo rasmi ya uchaguzi huo yametangazwa leo asubuhi ya Agosti 16 mwaka 2021, matokeo ambayo yameeleza kwamba Hakainde Hichilema amekuwa mshindi katika uchaguzi huo akibeba juu bendera ya chama cha United Party for National Development UPND na kumbwaga mgombea mwenzie Edgar Lungu kutoka chama cha Patriotic Front PF. Katika matokeo hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zambia Bwana Esau Chulu, ameeleza kwamba Hichilema amepata kura 2,810,777 huku Lungu akiambulia kura 1,814,201. Na baada ya matokeo hayo, kwa ufupi kabisa tumfahamu Hakainde Hichilema ni nani. Hichilema alizaliwa katika wilaya ya Monze nchini Zambia na hii ilikuwa ni Juni 4 mwaka 1962. Kama hesabu zangu ziko sawa, hivi sasa ana umri wa miaka 59. Ni baba wa watoto watatu na ni mume wa mke mmoja, na mkewe anafahamika kwa jina la Mutinta. Kwa upande wa dini, Hichilema ni mshirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hichilema alipata udhamini wa masomo mara baada ya kusoma elimu yake ya msingi na sekondari. Alipata udhamini wa masomo kwenda kusoma chuo kikuu cha Zambia na alihitimu mnamo mwaka 1986, na hapo alikuwa akisoma shahada yake ya kwanza ya uchumi na utawala wa biashara. Lakini baadaye alijiendeleza zaidi kielimu na akasoma shahada ya uzamili, yani masters, na hii ilikuwa katika masuala ya fedha na biashara, na elimu hiyo aliipata katika chuo kikuu cha Birmingham nchini Uingereza. Kwenye taaluma yake alifanikiwa kufanya kazi na alihudumu kama ofisa mkuu wa Corpus and Library Zambia. Hii ni mwaka 1994 hadi 1998, na Grant Thornton nchini Zambia pia aliwahi kuhudumu katika shirika hilo kuanzia mwaka 1998 hadi 2006. Kwenye masuala ya siasa, Hichilema alikuwa mwanachama wa chama cha upinzani cha Umoja wa Maendeleo ya Kitaifa na chama cha siasa Huria. Kufuatia kifo cha Anderson Mazoka ambaye yeye alikuwa ndio kiongozi wa chama hicho mnamo mwaka 2006, yeye akachaguliwa kuwa rais mpya wa chama hicho. Lakini pia Hichilema aliwahi kuwa kiongozi wa United Democratic Alliance UDA, muungano wa vyama vitatu vya kisiasa vya upinzani nchini Zambia. Katika uchaguzi wa mwaka 2006, Hichilema alikuwa mgombea wa UDA na alishindana na rais aliyekuwa madarakani kipindi hicho Levy Mwanawasa, ambaye katika uchaguzi huo wa Septemba 28, 2006 alishika nafasi ya tatu kwa kupata karibu asilimia 25 ya kura zote zilizopigwa. Hichilema hakukata tamaa, aligombea tena kama mgombea wa UPND katika uchaguzi wa mwaka 2008, na uchaguzi huu uliitishwa baada ya kifo cha rais aliyekuwa madarakani Levy Mwanawasa. Katika uchaguzi huu Hichilema alipata kura asilimia 19 tu ya kura zote ambazo zilipigwa na pia akawa ni mshindi wa tatu. Alikuwa mmoja wa wagombea wakuu katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 ambao alishindwa kwa kiwango kidogo tu, alipishana kidogo kabisa na mgombea mwenzie Edgar Lungu kutoka chama tawala cha nchi hiyo. Hichilema alishutumu uchaguzi huo kwamba uligubikwa na wizi, na hapo ndipo alipotokea machafuko kutokana na wafuasi wa Hichilema kukataa matokeo hayo. Alikabiliwa tena na upinzani wa Lungu kama mgombea mwenza katika uchaguzi ambao uliitishwa mwaka 2016 mwezi Agosti, uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa marudio, na alishindwa tena katika uchaguzi huo kwa kupishana kura chache kabisa na mgombea mwenzie Edgar Lungu. Baada ya kwamba Hichilema amekuwa akigombea mara kadhaa katika chaguzi mbalimbali, uchaguzi wa mwaka 2016, uchaguzi wa marudio ulimfanya aishi maisha ya taabu mara tu baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo. Miongoni mwa kadhia ambazo alikumbana nazo ni pamoja na kukamatwa mara kwa mara. Nikukumbushe kwamba mnamo Aprili 2017 Hichilema alikamatwa kwa tuhuma za uhaini na kushtakiwa kwa kujaribu kuipindua serikali ya Zambia, tuhuma ambazo zilimfanya akakaa gerezani kwa miezi 4 kabla ya kupewa kesi nyingine ya no. Mbali na hayo yote, bwana huyu alishawahi kuhusishwa na tuhuma za kuwa yeye yupo kwenye imani ya Freemason. Tumesikia sana watu wengi maarufu wakitajwa kuwa na tuhuma hizo, lakini tuhuma hizo zilivuma Disemba 2014 na baadaye alikuja hadharani na kuzikanusha tuhuma hizo. Mbali na siasa, Hichilema ni milionea na mfugaji wa pili kwa ukubwa nchini Zambia, lakini pia Ana uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii nchini Zambia. Amekuwa akichangia pakubwa shughuli za kijamii kama ujenzi wa miradi mbalimbali ya serikali ikiwa pamoja na ujenzi wa zahanati, shule, ujenzi wa visima na kujenga mabwawa ili kuboresha shughuli za kilimo nchini Zambia. Ama kwa hakika mvumilivu hula mbivu, hivi ndivyo unavyoweza kusema, kwani hii ni mara ya 6 kwa Hichilema kugombea nafasi ya urais na hatimaye hii leo ametangazwa kushinda nafasi hiyo. Tuendelee kusikiliza kipi kitajiri nchini humo, kwani tulipokea taarifa kwamba rais aliyekuwa madarakani nchini humo Edgar Lungu alionyesha kana kwamba hawezi kukubali matokeo haya. Taarifa zaidi zitaendelea kukujia kupitia Global TV Online kwenye mitandao ya